Langu mpira wa nchi yetu,
Haijaisha lakini mechi unatoka mapema.
hapana, siwezi kuangalia mpira ambao refa anafanya vitu vya makusudi. Ingelikuwa anakosea tunajua ajui, sawa, lakini anachokifanya anakijua, yani anafanya kitu cha makusudi. Mimi niendelee kutizama mpira wa aina hiyo, mimi siwezi. Juzi nimetoka kusema kwamba mechi za Simba serikali inapaswa kuziangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu aina ya magoli wanayofunga, aina ya mchezo wanaocheza inakuwaje, yani mpaka matokeo yanakuwa ya namna hiyo ya kujirudia. Yani kuna matukio ambayo sio viashiria vizuri kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Wanaunajisi mpira wa miguu marefali kwa makusudi. Yani
Unasema hivyo goli? Sasa ni penalty hapo.
nazungumza kwa uchungu kwa sababu ni mpira wa Tanzania ndio unaonajisiwa, sio sisi mashabiki. Sisi watu wa Yanga tukiuangalia mpira kama unashinda kihalali, sisi tunaangalia mpira tunasema yes, huyu kashinda kihalali. Lakini kama kuna aina ya mbeleko ambazo zinafanyika hatuwezi kuvumilia, kwa sababu mpira wa nchi sisi ndio tumeutengeneza mpaka kuwa ligi nafasi ya 4 saizi kwa ubora barani Afrika. Yaani tunaopambania mpira wa Afrika, tunatengeneza viongozi bora watoke nchini kwetu waende wakasimamie mpira wa Afrika. Nchini kuna mpira unaangamia. Yaani mpira unaangamia, unanajisiwa na marefali. Imagine goli la kwanza la Simba lililofungwa na Leonel Ateba.
Mkwaju ulikuwa hatari ule.
Shehe, dakika ya pili ya mchezo, mchezaji wa Simba beki wao Chefondo Maloni, aina mguu alivyotegewa mwamba akaondoka, na alivyomtega Ateba alichokitega pale, refa huku kaona kwamba ni faulo, kule hajaona kama ni faulo. Yani kwamba kule alijua ile ni faulo na akapuliza filimbi. Kwa hiyo tunajua kwamba refa anajua anachokifanya, ila alivyofika kwa Ateba akaacha ni advantage ili Ateba aingie kambani, yeye aone kwamba kachafanya alichokuwa anakifanya alichotumwa na Azim Dewji.
Ila Ateba alikuwa
Ngoja nimalize hilo goli la kwanza. Goli la pili, Kibu Denis ananyang'anya mpira kwa faulo ya aina hiyo hiyo ambayo kaenda kufanyiwa Elia Mpanzu, Chumpanzi. Yaani Kibu aina faulo aliyoicheza ndio hiyo hiyo, kachukua kacheza faulo, kachukua mali, kadribo, kaenda kule kampa Mpanzi. Alivyofanywa yeye ndo alichokifanya Kibu.
Inaitwa Mpanzu.
Lakini refa huyo huku hajaona kama ni faulo, alivyofika kule kwenye penalty ndo kaiona kwamba ile ni penalty, kwamba mtu akitegeshewa ni faulo. Kama wewe uligundua kama ile ukitegeshewa ni faulo, Kibu kanyang'anyaje mpira? Yaani Kibu amenyang'anyaje mpira? Wanachokifanya wanajua wanachokifanya, lakini wanafanya kwa makusudi. Kwa mfano mchezo wa leo, ndio maana mimi mara zote nawaambia wana Yanga wenzangu, si tuendelee kushinda mechi zetu, tuendelee tu kushinda mechi zetu. Kitakachoenda kuamua ubingwa kati yetu sisi na wao ni dabi ya Kariakoo. Ile dabi tukutane pale kwa timu yao hii kamkumbe kamkumbe, ambayo first half iko hoi taabani, kipindi cha pili hawawezi kabisa kupambana. Nakwambia mimi, wana Simba wanaodanganywa na hayo matokeo watakutana na kipigo kikali Benjamin Mkapa.
Goli hoi tabani anaongoza tatu.
Hatutawaacha salama. Ndugu yangu, unashinda goli tatu, magoli unayafungaje? Yaani kwani kuna haja gani ya wachezaji wa Simba wakatengeneza goli zuri ambalo mshabiki wa timu nyingine hawezi kulitolea maelezo? Yaani hakuna namna ambavyo wanaweza wakacheza kama ambavyo Yanga wanacheza. Pasi inatoka kwa Nzengeli, inapigwa kule, inachukuliwa pale, inamwagwa maji, Musonda anapiga eda kamba. Azizi anachukua mali, anaangalia shimo liko wapi, anapiga pasi shimoni, Mzizi anaingia kambani. Yaani kuna haja gani?
Lakini kama ni penalti hata nyie mnapata, kama jana mmepata mbili.
Kuna haja gani? Kuna haja gani? Shehe, na kueleza aina ya magoli ambayo Simba yanamsababisha yeye kuondoka na matokeo ya alama tatu. Hana goli lingine la aina ya play ambayo mtu open play anaiona hii. Mpira unachezwa, goli linaingia, yani mtu alizike. Utasema Yanga kapata penalti mbili, sawa. Tumetengeneza magoli mangapi mengine? Jana tumeshinda mabao manne, penalti moja. Matatu yalikuwa open play yanachezwa, mtu anaona goli linapikwa. Yaani mtu anaona kabisa penetration, mtu anaona cross, mtu anaona kila kitu. Kwa mfano mimi ni si wamecheza hawa leo. Kapombe sikafunga goli. Kwa nini silizungumzii? Kwa nini silizungumzii la Kapombe? Kwa nini silizungumzii? Si wamecheza, wamecheza, wamecheza mpaka mwisho. Wanafunga goli unaliona.
Wai yale mengine ni yazungumze, na yale ndio waliotengeneza mazingira ya hilo goli lingine kupatikana. Refa kawatoa sana mchezoni, anawatoa faulo zote zinaonekana zinaenda upande mmoja tu. Yaani kwamba leo Simba hatakiwi kuguswa, akiguswa faulo. Leo mchezaji wa Simba hatakiwi kukimbizwa. Simba beki wake alikuwa ni yule dada, sijui anaitwa nani yule dada yule Fatuma. Yule Fatuma sijui ambaye yule ambaye alikuwa ni linesman. Yaani yule ndo alikuwa ndo kama beki wao. Simba akishambuliwa yule kanyanyua kibendera, yani offside anajifanya yeye ndo anaziona, wakati watu wanatoka wanachomoka, mtu anawahi position, yeye anasema ni offside. Anataka Kapombe na Shabalala muda wote wanashambulia, yeye ndo anakuwa beki. Yaani beki ni kibendera wa Simba. Huo sio mpira. Yaani wanaonajisi mpira ni hao wanaopanga marefali wao, na tumepata taarifa zao nzuri. Wameondoka hapa watano, wamesafirishwa na TFF, wameenda mpaka huko walikoenda. Yaani hakuna kitu chochote ambacho wanakifanya sisi hatukijui. Huu mpira wana unajisi, na niwaambie ukweli wa Tanzania, kama kuna refa anaingia kwenye huo mkenge, bana, waendeleeni kuwafanyia hizo timu nyingine, sio sisi Yanga. Yaani tukacheza dabi pale ya Kariakoo pale pale kwa Mkapa pale, narudia tena, yaani tukacheza sisi mechi na Makolo, watuletee movement za namna hii.
Mkang'oa viti. Ile mkang'oa viti walipishwa, lakini
Oya, oya, kwanza wanatakiwa wajue kwamba wanaishi na sisi mitaani, yaani kwamba wao hawaishi dunia nyingine. Wanachezesha mpira, wakimaliza wanarudi kitaa, alafu tunaishi nao, si ndio? Chungeni sana marefali wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao mnachezesha mechi za Simba, chungeni sana mnachokifanya kwenye mioyo yenu mnakijua. Chungeni sana, haiwezekani tukio la timu pinzani ulione, la Simba usilione. Chungeni sana mnachokifanya. Haya maisha tuko mtaani, nawaambia mimi, niache nikapumzike.
wazee wa Ubaya Ubwela walisema tunakwenda kuwalipia, na kweli bana matatu haya hapa kama yale mlo
Kama wanataka kulipa walipe tano
tano gani tena?
ambazo sisi tumewafunga wao. Si huwezi kutulipia kwa Tabora, sisi tumekufunga wewe. Na kama kuna timu tunaifunga nje ndani kwenye ligi hii, wa kwanza ni wao. Kama wanaweza wazuie nje ndani, wazuie hii ligi tusiwafunge nje ndani. Sisi tutapiga na tutachukua kombe la ligi kuu, tutawafunga.
Wanasema mkutano sio tarehe 8.
Si wanaweza, si wanaweza.
Tarehe 8 sio mbali, mwezi wa 3.
Hivyo Tabora wanagusa pale, unaona wanatembea, wana flow. Makolo magoli anatengeneza refa.
Labda ndio maana wakafunga kwa sababu wanavyo flow.
Uje uifunge Yanga ambayo iko fiziki, Yanga ya Mjerumani unaweza ukaifunga wewe kwa sababu ya mpira wako ule kamkumbe. Simba anacheza mpira kamkumbe kamkumbe, hawana maana yoyote. Yaani mshabiki wa Simba mwenyewe amekaa kwenye TV anaangalia mpira, hakuna anachoenjoy. Yani akiona goli refa kasaidia, anasikitika. Yani kwa nini refa wasaidie? Kwa nini?
Lakini wanasema bado anaijenga timu.
Waendelee kutengeneza, waendelee kutengeneza. Kipimo chao kiko hapa kwa wananchi, kipimo cha timu yao kipo kwetu na tutawapima vizuri.
Wananchi.
Mimi nawaeleza, nitawaonyesha mapungufu yao, nitawaonyesha njia zao, namna gani ambavyo wanatakiwa kufungwa. Na hili limfikie kocha wa Yanga Sead Ramovic. Pale mbele una Chama, una Pacome, una Azizi, una Maxi Mpia Nzengeli, una Dube. Tuwekee watu pale mbele. Yaani tunataka tumkomeshe Simba.
Cheke
Yaani usiwapangie mabeki kwa mbele kule. Waekee watu wawakimbize, wawafunge. Tengeneze migoli ambayo tukienda Benjamin Mkapa, yaani mpaka dakika 45 washakula chuma tatu wanatafuta pa kutokea.
Simba.
Tukicheza Benjamin Mkapa kwenye hiyo dabi ya Kariakoo mpaka time washakula chuma tatu wanatafuta milango ya kutokea. Timu hawana. Che Fondoh Malone makosa alikuwa anayafanya sio kwamba waoni. Anasubiri mpira mtu anaupitia, wanaona makosa anafanya kwenye mechi ndogo kama hii. Angalia golikipa wao Pin Pin Kamara. Makosa kafanya, anapigwa cross, anafanya anataka kutokea, shughuli zinamshinda mali mbili. Makosa Kamara akifanya na Yanga wanamuita mara tatu. Kamara anakuita mara ya kwanza, Kamara anakuita mara ya pili, Kamara anakuita mara ya tatu. Huo sio uwezo wako. Amuoni kwenye mechi za kawaida hizi kwamba ndio uwezo wake, anatokea mipira anaikosa. Akandona akosa goli pale. Kosi ya chini imemshinda tena. Anafanya makosa ya wazi, lakini kwa sababu anashinda kwa kupitia mgongo wa refa, wanajifanya waoni makosa ya Kamara, wanajifanya waoni makosa ya Che Fondoh Malone. Sisi tutawaonyesha makosa ya wachezaji wenu.
Kuna mtu anaitwa Lionel Christian Ateba anatishia sana wafungaji wa nchi hii.
Huyu kwa sababu anapewa na mipira ya penalty, wanamuongezea idadi na ili na magoli 7, 4 penalty, matatu ndo kafunga open play, wakati Dube hayo matatu open play kafunga kwenye mechi moja tu hat-trick.
Ana magoli 4 hapa.
Yani wala kuhitaji penalty. Kwa hiyo labda naweza kushauri kwenye benchi la ufundi la klabu yetu, zinapotokea penalty wampe Dube, wampe tu Dube aongeze idadi ya magoli, kwa sababu wanaonekana watu wanatengeneza mtu wa mchongo, yani wanatengenezea mtu wa mchongo, kwa sababu mpira unavonajisiwa unanajisiwa sehemu nyingi. Sehemu mojawapo ni hiyo, kumtengeneza mchezaji wa mchongo kuonekana ni mchezaji wa maana. Lakini hata ukienda wachambuzi wa Azam ambao wanaenda live kwenye mechi, yani mchambuzi anachambua kama hajawahi kucheza mpira, na alafu anatengeneza mazingira kuweka wachambuzi ambao unakuta huyu ndio kacheza, huyu achana naye takataka tu. Wanaweka wachambuzi, huyu mchambuzi kacheza Simba, huyu naye shabiki wa Simba, kama yule nani sijui anaitwa nani yule kolo wa kutupwa kabisa. Yaani watu wanasubiri mje kuchambua, watu waangalie makosa yaliyofanyika. Mnawatoa watu akili kama watu hawajui mpira. Yaani kwamba pale Ateba hajafanya faulo. Yaani mtu anachambua kabisa, anatuonyesha kwamba pale Ateba kaeka ngao.
Ala kiufundi ile kiufundi yani kitaalamu. Kwa sababu mimi na wewe sio makocha.
Hakuna kiufundi gereji wala kiufundi nyumba. Mpira ni mchezo wa wazi. Kama ile ya kwanza ilikuwa faulo, na ile ilipaswa kuwa faulo. Kama kitendo alichofanyiwa Mpanzu si mpenzi
Mpanzu Elie Mpanzu.
huyo huyo mpenzi, kitendo alichofanyiwa pale, kama unaona kile ni faulo, basi na Kibu aliponyang'anya mpira ilikuwa inapaswa kwa faulo. Mpira ni mchezo wa wazi na tunaona wote, na kwenye replay mnaifanya mnarudia move kutokea kwenye boksi, ila huku ambako kulinyang'anywa mali mnajifanya mkuona.
Hao
Tunaona na tunaangalia na tunajua kinachoendelea. Endeleeni kufanya. Hii ni Yanga.
kweli.
Yanga ni kubwa sana.
Wanasema kama penati ni rahisi, nyie mnakosa. Yaani kama penati ni rahisi, Ateba ni rahisi, yani kupata penati ni rahisi. Nyie mnapata kitu mnakosa.
Pacome,
Sio shida zao wanasema.
Max Nzengeli, penalti ngapi tunafunga?
Kakosa ngapi msimu huu?
2.
Za Yanga hizo.
Sasa kukosa penalti 2 ni sehemu ya mchezo.
Simba wamekosa penati ngapi?
Shekhe, si hatuna muda wa penalti. Magoli tunayo mengi kuliko wao. Kama ni magoli, sie tunafunga mengi kuliko wao na hatuna muda kusubiria penalti ndio wala tatu ya nala tatu na muda nayo.
Hapo sawa. Kwa hamjali hata masuala ya penati.